Mbalimbali kwa muda mrefu, kwa hiyo kila mtu akawa na experience yake, ana mikakati yake, ana management yake, mipango yake. Kwa hiyo kurudisha kuweka formation mpya tofauti na ile ya zamani, hapo ndo kulikuwa kuna ugumu, kwa sababu kila mtu tayari alikuwa na vision yake. Yeah.
Na mlivyoweza kutaka kuliform, upande wa nani kidogo ulikuwa mgumu?
Hakukuwa na ugumu. Nafikiri mimi ndo nilitakiwa nilete ugumu kwa sababu mimi sikuwa na fikra ya kufanya hiko kitu, lakini msiba marehemu mamangu ndo ulifanya tukakutana, kwa sababu kina Nature alivyokuja kutoa pole pale, Nature nafikiri alikuwa hana kitu cha kunambia zaidi ya kunambia tuimbe muziki. Na kutokana na situation ya msiba nilishindwa kusema no, na nikalisimamia swala mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha linakuwa swala kubwa.
Okay, tumemwona Said Fella amezungumza kwenye tizi yenu ambayo pia mnakuja nayo na EP yenu.
Yeah.
Amesema yeye sio chanzo, labda pengine maana tizi ilishia katikati hapa. Nataka kusikia kutoka kwako, tatizo hapa ilikuwa ni nini?
Chanzo inawezekana ni sisi wasanii kupishana pishana kama story ambazo mmezisikia, masuala ya wanawake na nini, lakini hatukuambiana bana mimi natoka kila mtu alikuwa cool, lakini yale mapenzi tena yalipotea. Nafikiri huo ndio ulikuwa mwanzo.
So far mawasiliano katikati hapa ilikuwaje kati yako?
Hayakuwepo, mimi sikuwa na mawasiliano na mtu kabisa.
Kuna shabiki ame comment hapa kuhusiana na mwenzenu, namzungumzia Temba, lakini pengine hamjalizungumzia kiundani. Mna wish pia jamaa atakuwepo kwenye EP yenu?
Unajua kila jambo linapokuwa linafanyika linatakiwa lipewe nafasi, watu walione ukubwa wake, lengo, na limefika vipi kwa ile jamii ambayo tumeikusudia, and then vitu vingine vinakuja. Lakini jambo moja ukiliingizia jambo lingine, siku zote unajikuta unayakosa yote.
Hapa ni management mbili zinafanya kazi. Mnafanyaje kazi? Management yako na management ya Juma.
Ndio maana nilisema hii project imekuwa na vikao vingi sana, kwa sababu kila mtu ana experience yake. Na mimi nilichokuwa nakitengeneza ni watu kuelewa misimamo yangu, kwa sababu mimi misimamo yangu imechange kutoka vile nilivyokuwa kule nilikotoka mpaka kusimama kama Chege mwenyewe. Nina misimamo mingine tofauti ambayo kama unataka kufanya kazi na mimi lazima ujue misimamo yangu. Hiyo ndio ilikuwa inapelekea tunakaa vikao, tunaelimishana, tunaeleweshana, wananipa elimu na wapa elimu. Kwa hiyo swala la EP linaendelezwa kwenye vikao, tujue namna gani hii kazi itakuwa salama kuingia sokoni. Yeah.
Okay, EP ni kitu kikubwa na soko limekuwa kubwa kwa Tanzania sasa hivi. Natamani sana kuona unatamani nini kitokee kati ya wewe na Nature kuelekea kwenye vikao hivyo vya EP.
Ninachotamani ni kazi kubwa nzuri, kwa sababu uwezo wa kufanya hivyo tunao. Kwa hiyo tumetoa ngoma ya kwanza, tunataka kuonyesha kwamba tunaweza kufanya ngoma kali. Hiyo ndo mipango, na mipango ni watu wamemisi sana kuona Chege na Nature jukwani. Kwa hiyo naamini kuna majukwaa yanawatamani Chege na Nature. Kwa hiyo tumewatengenezea hiyo kitu.
Okay, Chege, labda swala la maslahi itakuwaje? Tukiangalia kidogo kama sasa hivi umekuwa ni mtu ambaye unapata show nyingi tofauti na Nature. Ila huoni kama linaweza likaleta msuguano baadaye kuona mmoja anambeba mwenzie?
Sio kwa sababu wewe ukisema namtaka Chege, Chege ana nyimbo hata 100. Ukimtaka Nature ana nyimbo hata 100. Ukitaka Chege na Nature utaniambia Chege nataka Chege na Nature, au utamwambia Nature nataka Chege na Nature. Kwa hiyo mimi nitakwambia ninachohitaji mimi. Ukishindwa hiyo show inakuwa haipo, haipigwi hata siku moja. Kwa hiyo lazima mimi niseme yes na Nature aseme yes, kutokana na pesa ambayo utatulipa.
Kwa
Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko open tu, ni makubaliano ya sisi na atakayetaka tupande jukwaa moja.
hiyo kuna uwezekano kila mmoja akapanda kama solo artist na mtu akiwataka wawili mkapanda wawili.
Sio kuna uwezekano, ndivyo ilivyo. Yaani kupanda kila mtu kwenye jukwaa lake ndivyo ilivyo, ndo msingi. Hatujarudisha kundi, tumefanya project Chege na Nature. Yeah.
Production ikoje kwenye upande? Baadhi yetu tunafahamu pia Chege na Nature wametoka kwa Bongo Records kwa Majani pale, lakini pia mmewapa nafasi kwa kiasi gani watu kama kina Majani na producers ambao pia wanakuja sasa hivi?
Kwa sababu tumeanza na project ya kwanza na tumeanza na producer huyo uliomtaja mwisho ambaye ni producer mpya, na nilikuwa simfahamu, mimi nimeonana naye leo, sikuwahi kumjua kwamba huyu ndo amefanya ngoma yetu, anatoka zake Iringa, amepanda basi jana, nimemwambia make sure unakuja kwenye interview, na amekuja, yupo hapa, anaitwa Tizo Touch. Nimemjua Tizo Touch kupitia Baddest 47. Yeah. Asante sana.
Tumeona mmerejea sasa wewe na ndugu yako bwana Chege. Ulikuwa unatamani nini kitokee kwenye muziki kufuatia hiki ambacho kinatokea sasa hivi, kuunganika kwenu tena kuanza kufanya kazi, kitu ambacho baadhi ya mashabiki kwa asilimia kubwa walikuwa wanakitamani?
Mimi in short ni kwamba kwanza nimemiss vitu vingi nyuma. Unajua katikati nikaa kimya hata hivyo.
Lakini mimi naimani sasa hivi tutafanya kitu kizuri kwa sababu kwanza tumeangalia game yenyewe inavyokwenda sasa hivi. Ijapo ina hela, lakini kuna watu wengi wanaandika mistari sometime na kwa mimi napata shida kuelewa. So tunabadilisha muziki kama unataka ufanane au ufanane. Ndio maana tumekubali safari hii kufanya na producer ambaye ni mgeni. Aidha kumtangaza, sio aidha tuseme kumtangaza yeye pia na mashabiki wetu ambao walikuwa wametumisi kitambo wapate burudani zao. Yeah, lakini plani kubwa mimi nayohisi, mimi ninachosema ni kwamba kwanza underground MCs wapya tunapokuwa tukizunguka na IP yetu sisi, kwa sababu tutazunguka Tanzania, I believe it. Tutakuja kutengeneza kuongelea baadaye. Lakini kwamba tutazunguka, itakuwa ni project fulani itakuwa kubwa. Hata watu ambao hujawasikia utashangaa hapo. Ni kitu fulani hivi inakuwa kama festive lakini haitwi festive. Yeah.
Tumepata nafasi kwa ajili ya kuangalia video yenu. Nataka kujua nani alitoa idea ya video, kwa sababu video inaonekana iko ambayo ni complicated sana, sio video ambazo pia ni za Juma Nature zile, kwa sababu umependeza sana mzee kupitiliza.
Video kwanza inategemeana na kwanza kabisa mwenyewe kwamba mwenye kampuni ya kufanya video kwanza kamsikiliza muziki akaona hii hapa inatakiwa ina mazi fulani kama South Africa au kama au hivi. Huu ni muziki wa kisasa, danceable. Ni muziki ambao unaweza kuchezeka hata club. So hiyo mtu alofanya ina maana kishafanya kazi zingine nyuma. Lakini tulimwamini kwa sababu nadhani ndio mwenyewe umeona video ilivyo, ndio maana umesema bora ulichange. Kuchange inategemea na maandishi. Mimi siwezi kuandika nyimbo na ugali afu nikavaa kama sasa hivi. Sio, unanielewa? Sasa ukasema utajijua afu mimi nisionekane hivi, lazima nionekane mashauzi afu ananiambia utajijua anajisikia. Pengine anabonga la wewe hivyo inawezekana. Yeah. Ndio hivyo vitu. Inategemea na maandishi yako unavyoandika. Utakapoandika ndo muziki utakuwa hivyo hivyo. Kama producer anakufuatilia na anakusikiza unavyoimba wewe, ashajua picha tayari. Hii itakuwa hivi. Tofauti na kukurupuka. Kwa hiyo hii hapa imepangwa na ndio maana umeona kule watu na masuti nini, tofauti ulivyokuwa unaona. Kwa hiyo kidogo hii inaweza kusema itakuwa ni nzuri zaidi na itakubalika sana. Baada ya hii exclusive ya leo, I believe tutakuwa ni shida. Maana sisi tutakuwa tunaongea na waandishi wa habari wangapi kwa siku sasa. Hapana shukuru hapa kwa sababu mko wengi, lakini bado na uhakika niondoka tu nyumbani kazi na Chege atakoma na mimi nitakoma. Hilo mimi nalifahamu. Simu ziko on. Tupigiane tutaongea, kuna mengi ya kutuhoji mengine. Sasa kutupigia simu baridi. Tutaongea mambo yetu. Kuna mengi mnahitaji. Lakini hii tutumie hii nafasi.
Nature, hapa katikati mliachia ngoma wewe wakina Temba, lakini sidhani kama ilifikia malengo yenu au Naam.
Yeah. Ngoma tumetoa ngoma mbili. Tumetoa ngoma moja inaitwa TMK Maandishi Matatu, afu nyingine tulibadilisha aina ya system. Lakini sasa kadri zilivyozidi kwenda kuna kitu tunafanya. Maana EP zinaweza zikawa hata mbili tatu, kwa sababu mimi na EP yangu, Temba na ya kwake, Chege na ya kwake, alafu na mimi na Chege. Muziki wetu wako sisi sio kujifunga funga. Sisi tukijipanga ndo tumejipanga ujue. Utakuja kuyaona kama unayaona, kwa sababu ndio maana umeona tumekuja. Ina maana tuna jambo letu. Sasa wewe tungekuja, tusingekuja hivi hivi tu bila sababu yote ya msingi. Kwa hiyo EP mimi nitakuwa na ya kwangu. Sasa hata kuna ngoma nyingine mpya sijazitoa pia kwa sababu sikuziweka katika system kama hii ya leo. Kwa hiyo ngoma zipo, kuna mlolongo wa EP na kila mmoja atakuwa anatoa albamu yake pia. Na kundi wategemea kulikuta TMK Maandishi Matatu. Ile mabadiliko mengi watayapata baadaye. Kwa sababu sasa hizi tuna management tofauti na mwanzo. Sasa tuna management, watu wanaotuongoza wanaelewa.
Said Fella ameplay part gani kwenye EP?
Ukimsikiliza tu kwanza kuna maongezi anaongea yuko kwenye EP kabla hajasema. Nadhani umemsikiliza kuna vipande ambavyo wanatudiscuss sisi. Tayari hapo kwa haraka haraka ushajua kabisa nini na mchango wake humu, kwa sababu wote si watu wake. Kikazi atatusaidia kwa sababu muda mwingi ana kazi za serikali. Kwa hiyo muda mwingi kaanza kuwazaza huku, na ndio maana unaona mwanzo ulivyokuwa unamuona tofauti na sasa hivi. Ushanielewa? Lakini si ni watu wake, najua tunachokifanya, ndio maana hata ukimhoja atakujibu kweli tu. Anapiga shortcut kimeeleweka. Inakuwa hivyo. Yeah.